Nyuma mchezo wa mwisho mlitoka mlifungwa na KMC na kesho unaenda kukutana na Yanga. Karibu.
Asante, nishike mwenyewe au iache. Asante, Mungu ni mwema. Tumefika salama kwa kituo chetu cha mchezo. Kesho tunacheza na wananchi. Kwetu ni mechi ambayo sio nzuri kutokana na mazingira ambayo tuko nayo au nafasi gani sisi tupo. Hiyo kwanza itakuwa ugumu. Tutacheza na nani sisi? Wenzetu kidogo wana mwendelezo kufanya vizuri. Hiyo kwanza. Pili, nafasi yetu ni ngumu kupita maelezo. Kwa hiyo mechi ya kesho ugumu wake lazima si tushinde kwa njia yote, lakini ya uwanjani lazima si tushinde ili tutoke tulipo kukaa sehemu ambayo salama. Tunawaheshimu Yanga, wana watu ambao machua katika ligi, sio hapa paka huko walikotoka. Kwa hiyo tuna tahadhari kubwa tunapoingia kesho kucheza Yanga. Kwa nini mechi itakuwa ngumu? Mechi ambayo imetoka tukufanya vizuri, lakini mchango mkubwa mengi tumeona. Kwa nini tumepoteza? Tumefanyia kazi ili tu win, tufanye kitu gani? Yote tumefanyia kazi, tumerekebisha.
Sawa. Karibuni kwa maswali.
Kocha, mpo katika nafasi ya playoff, nafasi ya 13. Mmecheza mechi 16 mpaka sasa mmeshinda mechi 4 tu. Mmedraw mechi 3, mmefungwa mechi 9, mna alama 15. Na mechi takriban 5 zote mlipoteza na EF na Mtibwa na Dodoma Jiji na Simba pamoja na KMC pia mlipoteza. Mnaendelea kupita wakati mgumu sana kwenye kuisaka alama tatu. Kesho mnakwenda kukutana na Young Africa ambao Benjamin Mkapa msimu ulioisha iliangusha alama tatu. Namna gani ambavyo umekiandaa kikosi chako kwenda kuleta ushindani na kuweza kuondoka na alama tatu kesho mbele ya Yanga?
Asante bwana. Nishasema katika maneno yamepita hapa, tuna mechi ngumu kesho, lakini lazima tushinde ili tuondoke sehemu ambayo tupo. Kufungwa kwetu kumetupa somo sana. Tumepoteza mechi tano kama ulivyokuwa umesema, Lakini zimetupa fundisho sisi, wapi tumepoteza tusipoteze tena. Kwa hiyo kufungwa kwetu tumepata darasa ili tuwin mechi ambayo ya kesho, na kesho ndo tunaanza ili sio tena hizo tano sasa tunapoteza. Tumesema tufungwa mechi tano, tunataka kurekebisha tufanye vizuri.
Swali la pili.
Mwingine.
Karibu.
Hali ya kikosi mwalimu mpaka sasa hivi, pengine wachezaji ambao wanaweza kukosekana kwenye mchezo wa kesho.
Kwa tuliokuja nao na ambao tumecheza nao mchezo wa juzi, kuna mtu alipata jeraha lakini ameshashonwa katika mchezo wa kesho. Wote wako salama, watatungoja sisi walimu, nani ataanza nani atakuwa kuwa nje.
Swali la mwisho.
Mbona wacha waseme tu maswali au muda jamani, mwenye
Karibu.
baba
Mnacheza na Yanga kwenye mchezo wa FA waliwafunga, lakini mlicheza kwenye mchezo wa FA waliwafunga
Yanga
Yanga, lakini kwenye ligi pia mlifungwa. Mmejiandaa vipi kuizuia Yanga ambayo yenye
hebu rudia tena playoff au
mlicheza kwenye mchezo wa fainali, lakini pia uwanja wa Mkapa mliwapa ubingwa Yanga kwa sababu ilikuwa wanahitaji alama tatu. Mmeenda kucheza na Yanga yenye safu hatari. Mmejiandaa vipi kuwazuia wachezaji kama kina Fiston Mayele, kina Bernard Morrison ambao waga wanasumbua sana kwenye mechi zetu?
Sijakuelewa. Wasumbua sana mechi zetu. Mechi zote wafunga wachezaji, sio kosti tu. Lakini kubwa tunataka nikwambie, tumesema tumefungwa kwenye play nini finali na mechi ya hapa. Na si kesho mechi ngumu tuwafunga wao sisi Yanga kesho. Nimekujibu vizuri kidogo eh? Na sisi zamu yetu kesho kuwafunga Yanga kesho.
Lakini tumezoea kila siku kusikia hivyo tu kwamba mnawafunga, lakini mkija kwenye pitch mnapoteza.
Sasa wewe wapigana na mwenzio utamwambia kwa bwana leo anipiga. Sasa kesho ndio Yanga siku atakaong'ata. Kuna bondia moja samahani, lakini bondia moja tu Tyson alikuwa aenda kwenye kuchoka choka. Aling'ata. Sasa kesho Yanga watang'ata. Umeona eh? Haya.
Swali. Una chochote basi cha kuambia fans wa Coastal Union kesho kuelekea mchezo wa kesho?
Kabla nini washabiki wetu.
Kabla fans.
Samahani, lakini kama itakuwa jambo baya kwenu. Wajua nyinyi watu wa kwanza kutangaza michezo na kupitia kwenu watu wapate habari. Si ndio eh? Mnaona leo mlivyopendeza hapa? Ndio maana nikasema samahani. Mnaona leo mlivyopendeza?
Kuna mechi nyingine mwatuachia watu wawili tu. Umeona eh? Ndio nikasema samahani, lakini mje hivi hivi napenda na nyimbo zao tutataka bao, wataimba kesho, watahamasisha wachezaji wao, sisi walimu wao hawakati tamaa, waje.
Sawa.
Hii Coast katika timu tatu Tanzania, Coast imo. Sasa hivi upepo kwa mbaya tu, wa Simba na Yanga alikuwa Tanga tukutana nao uwanjani, hatujui wafikizia gesti gani. Sasa hivi kidogo mambo sio mazuri. Asalamu alaykum.
Asante sana mwalimu.